Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
Nani?
E bwana mtazamaji wa PTVTanzania, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako bwana, au sio? Unacheki harakati zetu nini na nini, au sio? Sasa nadhani unafahamu kabisa kitu ambacho kinazidi kufanya vizuri kwa sasa hivi ni ngoma hiyo ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ambayo inaitwa Sensema. Ndani mle bwana yupo mwanamuziki Harmonize Konde Boy, mzee wa kukohoa nini, mzee wa hawaniwezi, mzee wa side nigga, mzee wa nigga side, au sio? Mzee ambaye aliweka wallpaper picha ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliwekwa kwenye simu ya mwanamuziki Harmonize bwana pale, na wengine wakasema kwamba labda wengi walidhani kwamba labda Harmonize na Hamisa Mobetto wataingia kwenye mahusiano, lakini haikuwa hivyo, au sio? Sasa goma bwana, goma la Sensema hilo, goma linazidi kuvunja rekodi, goma linazidi kupasua anga kwelikweli. Watu hawakutarajia kuona goma linafika huko linakoonekana. Nadhani wengi mnaona, na sasa hivi linazidi kwenda mbali na linashangaza mashabiki na wadau mbalimbali kwamba kwani kwenye hili goma kuna nini cha ziada ambacho kinafanya goma liendelee kupepea, yani kuruka kwenda viral kweli kweli, kuliko ngoma za wasanii wengine ambazo kuna ngoma kama za kina Diamond Platnumz, Komasava, ni ngoma ambazo zinaonekana hazijavunja rekodi kama hii rekodi ya Komasava. Nazungumzia rekodi za muda mfupi kwa sababu Komasava imevunja rekodi baada ya wiki mbili, lakini Sensema ni goma ambalo limevunja rekodi kwa siku mbili, yani goma liliachiwa juzi, lakini mpaka sasa limeshika nchi 15 duniani. Narudia ili watu muweze kuelewa, goma limefanya vizuri nchi 15. Unaambiwa kwamba Sensema kwa upande wa Tanzania goma limeshika nambari 1, namba moja, liko namba moja on trending kwa upande wa Tanzania, liko namba moja Sensema. Watu wana celebrate tu huko Sensema and Sensema everywhere, wazungu wanasema Sensema everywhere every corner, liko namba moja kwa upande wa Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Kenya, Kenya nchi jirani kabisa hapo. Kwa upande wa Kenya Sensema limekamata nafasi ya kwanza kama Tanzania nafasi ya kwanza, lakini pia Kenya nafasi ya kwanza. Goma hilo Sensema. Lakini pia Katari, yani Katari huko Ghana. Kwa upande wa Ghana Sensema limekamata nafasi ya kwanza. Watu wana bang, watu wana celebrate kama kawaida, au sio? Unafahamu kabisa kwamba kwenye ngoma humo yuko nani? Konde Boy. Lakini pia Burundi, upande wa Burundi limekamata namba moja goma la Sensema, Burundi namba moja. Unaona hapo? Upande wa Mozambiki goma limekamata nafasi ya pili. Mozambiki goma limekamata nafasi ya pili, kitu ambacho wengi wameshangaa imekuwaje Sensema limeshika nafasi ya pili kwa upande wa Mozambiki. Mambo ni mazito mtazamaji. Harmonize anazidi kukohoa huko na Chui anazidi kufanya mambo mazuri, mwamba anapasua anga. Na hii ni baada ya vijana hawa kung'atuka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na sasa wameungana, vijana wanazidi kupeta. Lakini pia kwa upande wa Sudani, jamani, Sudani, kwa upande wa Sudani goma limekamata nafasi ya pili. Unaambia kwamba Sudani goma likikamata namba 2 sio mchezo. Lakini pia Israeli, jamani, Israeli sehemu ambako vita vinapamba moto, Israeli goma limekamata nafasi ya tatu. Yaani ukiona goma limekamata nafasi ya tatu Israeli, jamani, mwanangu ni balaa tupu. Vijana hawa wako ni fire kinoma noma. Sensema hilo mtazamaji.
Sizungumzii Komasava hapa jamani, mseme kanukuu vibaya, nazungumzia Sensema wala sio Komasava ya Platinum Simba Chibu, Simba Chibu Chibu De. Lakini pia kwa upande wa DRC Congo, kwa upande wa Congo Sensema limekamata nafasi ya 3. Rayvanny na mwanamuziki Harmonize wanazidi kuvunja rekodi kupitia goma lao la Sensema. Ni kolabo hiyo jamani, kolabo kali. Vijana hao wanazidi kuwanyoosha majanti huko duniani. Lakini pia kwa upande wa China jamani, China limeshika nafasi ya 7. China Sensema limekamata nafasi ya 7. Vijana wanazidi kusikika tu kwa Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Hey, mambo ni fire kinoma noma mtazamaji. Lakini pia upande wa Australia. Australia bwana, goma limekamata nafasi ya 10. Hey, mambo ni moto kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa France, Ufaransa huko Paris. Paris Ufaransa, goma limekamata nafasi ya 10. Mtazamaji, nadhani unakumbuka kauli ambayo alizungumza Mr. Pimbi kwamba hakutakuwa na ngoma ya kuja kuizima hii Sensema ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia kuna Germany, Ujerumani jamani, Ujerumani goma limekamata nafasi ya 13. Jerumani nafasi ya 13. Sensema linazidi kusensema jamani, Sensema linazidi kusensema Ujerumani, Jerumani huko goma ni fire kinoma noma. Lakini pia upande wa Denmark, Denmark mwaka jana nadhani Harmonize alienda Denmark akapiga show. Nadhani wengi mliona Harmonize alivyokiwasha Denmark, au sio? Sasa Denmark goma la Sensema limeshika nafasi ya 16. Denmark Sensema imekamata nafasi ya 16. Lakini pia Kuwait, hiyo ni nchi ambayo wanachimba mafuta. Kuwait bwana, Sensema limekamata nafasi ya 17. Na nchi ya mwisho kabisa ni Australia. Australia jamani, Sensema limekamata nafasi ya 21. Huenda siku zinavyozidi kwenda Australia ngoma ya Sensema inaweza ikakamata nafasi ya kwanza. Jamani, hizo ni nchi 15. Narudia jamani, hizo ni nchi 15. Sensema limekamata namba huko jamani. Ni goma ambalo wakati linatoka wengi hawakutegemea kwamba goma hili litafika huko na litavunja rekodi kama hizi ambazo zinaonekana. Nadhani wengi mnaona namna Sensema linavyonyoosha. Nimeona pia pale kuna ujumbe ambao mwanamuziki Rayvanny ameandika hapa. Rayvanny ameandika hapa, anasema kwamba na mahata mnaruhusiwa kuandika caption. Rayvanny anasema kwamba hata wale wenye chuki mnaruhusiwa kuandika chochote baada ya hili goma kuvunja rekodi nchi 15 duniani. Sensema linazidi kufanya vizuri. Mtazamaji, mambo ni mazito kweli kweli, lakini pia mtazamaji unaweza kuandika chochote ambacho unatamani kuandika baada ya Sensema kuvunja rekodi kwenye nchi 14 duniani kama hivyo ulivyosikia nilivyokusomea, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.